We do gospel.
Naam, ilikuwa ni story ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ama kwa watu wengi walipokuwa wakisikiza kwa mara ya kwanza. Story ya kusisimua mtoto mdogo ama kijana mdogo sana aliyekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa mguu kwa muda mrefu, takriban miezi 9 alikuwa akisumbuliwa. Amefanyiwa operation karibu 5, lakini mara ya mwisho anakuja kufanyiwa operation anapata uponyaji wa kudumu. Uponyaji huo unaomfanya mama yake kuweza kumrudia Mungu na kuweza kuokoka moja kwa moja. Nazungumza hapa ni Morris Mwang'onda, nikukaribisha tena Masanja TV. Niko na moja kati ya wageni ambao unaweza ikawa ni surprise kwako kumsikia, na si mwingine bali ni Rose Alphonse almaarufu kama Muna Love. Karibu sana.
Asante.
Maendeleo yako za uzima, mtumishi wa Bwana sasa.
Salama.
Naam.
Shalom.
Karibu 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 tena Masanja TV.
Asante.
Kwa mara ya kwanza unaokoka, unaweza kukumbuka ilikuwa ni lini?
Nakumbuka nilikuwa hospitali kule Moi.
Tarehe ngapi ilikuwa? Unakumbuka vizuri?
Tarehe sikumbuki. Sikumbuki tarehe. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9 ule.
Naam.
Mwezi wa 9.
Ukiachana na swala la Patrick kuwa chanzo cha wewe kumrudia Yesu Kristo, sababu gani nyingine ilikufanya uweze kuokoka nje ya hiyo?
Bali zaidi ya Patrick sina sababu nyingine. Yaani Patrick ndo alonifanya mimi nikaokoka.
Huna sababu nyingine? Unaweza kunipa maana ya kuokoka nini?
Kuokoka ni kumrudia Yesu, yani kuacha mambo yale ya nyuma ukawa mpya, ukazaliwa, ni kama kuzaliwa upya. Ingawa sijui sana kwa sababu ndo sasa hivi najifunza, sina muda mrefu kwenye wokovu, lakini mimi ninavyojua ni hivyo.
Okay, umeniambia hujui siku rasmi uliokuwa umeokoka ama kuingia katika wokovu kwa mara ya kwanza. Kwa kukadiria una muda gani labda tangu umeanza kumtumikia Mungu rasmi?
Miezi mitano. Miezi mitano. Toka, kwa sababu toka niko hospitali nilivyokiri nimeokoka, yani nilikuwa nasema nimeokoka lakini nilikuwa sijui, yani nimeokoka nakiri kwa Patrick Mule, lakini tunasoma Biblia na kusikiliza maombi, sio kwenda kanisani.
No.
Kwa tulivyotoka hospitali kuja kuanza kwenda kanisani, ndio pale ambapo nilipoanza sasa kujifunza kujua, kutokana kwamba ilikuwa kuna vitu Patrick anaweza kuniambia vya Biblia mimi sivijui. Kwa hiyo inabidi nijaribu kupekua au kumuuliza mtu, nimpigie niambie naweza kufanyaje ili kujua mstari fulani nimuelezee Patrick. Sababu yeye alikuwa tu anaweza kukutamkia mstari akiwa hajausoma kwenye Biblia.
Kwa hiyo wokovu wako chanzo chake ni Patrick.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata kusoma Biblia, kuanza kumtafakari Mungu ama kuanza kumfuatilia Mungu alikuwa ni Patrick.
Ndiyo.
Ikitokea Patrick leo anasema mama, nimekutazama sana, najua mimi umeokoka kwa ajili yangu na unanipenda sana kama mwanao, lakini nimeoteshwa, nimepata ndoto ambayo imenigusa sana. Imenigusa na inaniambia kwa nini usirudi kuendelea kuinua Bongo Movie? Je, utarudi kwa sababu Patrick amesema?
Hapana, na imani pia hawezi kusema kutokana na vitu ambavyo anavyoniambia ni mdogo, lakini kwangu vinakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu na imani yangu sidhani Patrick kama anaweza kuja kuniambia hicho kitu.
Mbali na Patrick, una asilimia ngapi kwa Mungu peke yako wewe kama wewe? Ukiacha na Patrick kwa sababu yeye ndio chanzo cha kufanya uokoke, asilimia zako na nazungumzia Patrick amekusogeza ukaokoka, lakini baada ya kuingia katika wokovu, asilimia zako wewe una asilimia, yani nataka nijue umeingia miguu yote miwili ama ni mguu mmoja kwa sababu Patrick alikutanguliza?
Patrick amekuwa chanzo, ila mimi nimeingia miguu miwili mpaka nikakubali, nikaamua kurudi kwa Mungu licha yeye Patrick. Yani yeye alitumiwa kama, yani naweza kusema Mungu yeye aliamua kumtumia Patrick ili anibadilishe mimi, nimfuate yeye, nimtumikie. Ndio maana kupitia yeye nimerudi kwa Mungu na bado siwezi kutoka na wala sifikiri kutoka. Kwanza hakuna kitu kinachonifanya hata nihisi kurudi nyuma. Hakuna.
Okay. Rosie almaarufu kama Muna Love, siku ya kwanza unaokoka, najua ulikuwa na watu mna bang out, mnazunguka, mnaenda kwenye event tofauti tofauti. Siku ya kwanza unaokoka, sasa umekutana na crew yako. Yani ile picha ambayo uliipata baada ya kuambia umeokoka, au ndio ile umeokoka afu ukatulia tu kwanza kuambia watu mpaka vitu fulani vilipokuja kutokea baadaye?
Kwanza naweza niseme kitu kimoja.
Mimi nimeokoka nikiwa mule hospitali wodini Moi private. Na toka nikiwa hospitali nilijaribu kujitenga sana, ndio maana hakuna watu walikuwa wanajua wengi kwamba Patrick alikuwa anaumwa. Yaani watu wamekuja kujua Patrick anaumwa tayari tushamaliza miezi 9, ameshatoka siku na mposti birthday yake, kwa sababu watu ghafla tu walimuona Patrick ana mwili tofauti na vile mara ya kwanza waliomuona. Alafu kuna muda mrefu nilimtoa kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa kwenye hicho kipindi ninachomuuguza nilihisi kwamba sitamuona tena, kwa sababu mawazo yangu alishawaza kwamba Patrick ndo basi, yani hawezi kupona, na yani Mungu anisamee, nilikuwa nimehisi kwamba mwanangu ndo anakufa kwa sababu kwa ile hali aliyokuwa nayo, lakini Mungu alivyokwenda kufanya maajabu yake, mimi mwenyewe sikutegemea yale ambayo niliyoyaona na kufika pale siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo nilivyomweka ilinibidi nitoe kile kitu chote ili watu wajue kwamba Patrick alikuwa anaumwa na alipitia kipindi gani kipindi gani, na watu walikuwa hawajui kwamba kuna Mungu. Kama mimi huko nyuma pia nilikuwa nahisi Mungu tu, ile ndio kuna Mungu, lakini hakunaga matendo yale Mungu akakufanyia ya ajabu ukabadilika hadi wewe. Kwa hiyo ndio maana nikaandika kile kitu ili kila mtu ajue kwamba unaweza kuugua sana, lakini Mungu ikifika wakati wake akasema basi inatosha, utakuwa salama.
Na Patrick kama Patrick anatumia jina gani? Anaitwa shule kama shule, anatumia Patrick nani?
Patrick Peter.
Patrick Peter. Okay. Unawezaje ku maintain ule usichana ambao ulikuwa nao kipindi kile huko duniani na leo umeokoka? Nikizungumzia kimavazi, kimazingira na macho ya watu, maneno ya watu, unawezaje kuvichukua vyote kwa pamoja kwa wakati mmoja? Kwa maana watu wengi wanaamini ukishaokoka unakuwa mtu fulani ambaye hutaki kupendeza, hutaki kung'aa, hutaki kuweka makeup, hutaki kufanya nini. Wanaamini mlokole ni mtu fulani mshamba. Sasa unawezaje kuishinda hiyo hali na unamwambia nini mwanangu ambaye anatazama Masanja TV sasa?
Hapana, kwanza naweza kusema kwamba zamani watu walikuwa wanahisi hivyo, hata mimi nilikuwa nasikia hivyo, nilihisiji ni hivyo, lakini kwenye ulokole ni kuna kupendeza, kuna watoto wazuri, kuna watu wazuri, kuna usmati, kila kitu kipo kwenye ulokole, kwamba sio kwamba ukiwa mlokole ndo uwe mchafu au ukiwa mlokole ndo unakuwa upendezi, hiyo haipo. Mimi sijaona, kwa sababu mi pia naangalia wale wachungaji au maposto ambao wapo na familia zao, naangalia huduma zao na vile wanavyokuwa, kwamba muda wote wanakuwa ni wasafi, wako smart na wanavaa vizuri, ila tu ni kuvaa ambapo unatakiwa umejistiri na kujiheshimu, sio kwamba unavaa vitu vya ajabu.
Naam.
Lakini kwenye ulokole kuna kupendeza. Kwa Yesu lazima upendeze, uwe na amani na furaha. Huwezi kuwa unanuka, kwa sababu sidhani kama Yesu alikuwa ananuka au alikuwa yuko mchafu
Unafurahia wokovu wako?
sana
Vitu gani ukivikumbuka ulishawahi kuvifanya? Yaani kuna vitu inawezekana uliwahi kuvifanya katika historia huko ulipokuwa nyuma duniani. Ukivikumbuka vinakuumiza sana moyo.
huko nyuma. Lakini sasa hivi sikumbuki, naweza kusema kwamba Mungu wangu amenibadilisha sana kiasi kwamba sifikirii chochote cha nyuma. Yani mimi nafikiria mbele yangu, nawaza mbele yangu nafanya kitu gani kikubwa zaidi cha kumtukuza Mungu, maana kumlipa siwezi, cha kumtukuza Mungu kwamba nifanye nini aone kwamba pia najaribu kuhangaika, nione ile afadhali kwamba hata namtukuza na kumsifia.
Okay. Story watu wengi wamezungumza sana kuhusu Muna Love, tattoo na nini na nini, kila mtu ametoa lake, kila mtu amezungumzia lake. Unaweza kuniambia maana ya tattoo ambayo iko hapo shingoni?
Hizi tattoo nilichora kipindi hicho ambacho niko kwenye mambo ya kidunia, na kwa sababu yani nilikuwa napendaga sana wakati niko kwenye mambo ya kidunia, lakini pia zimekuwa zimeniletea shida sana toka mabadiliko pia ya Patrick. Kwa ameanza kunibadilikia hata yeye kuniambia mama sitaki hizo, lakini nilimwahidi nikampromise, na yeye mwenyewe aliniambia kwamba kama kweli umeokoka na Mungu kweli amekusikia, hizo zimefutika. Lakini pia yale maneno ya watu huwa kuna sometimes yananiumiza kwamba matatu au nini, lakini mwisho wa siku nasema Mungu nipe nguvu na unipe ujasiri kwamba nisirudi nyuma kwa sababu ya hizi tattoo anazozisema. Nipe nguvu nizidi kusonga mbele na kufanya mengine zaidi, kwa sababu pia Nimepanga muda pia ambao nikimaliza hizi kazi zangu niende nikafute.
What if Patrick anasema usizitoe? Mungu akamwambia uziache tu kwa.